Taratibu hapa.
Hiki si chako bwana.
Hapa kaa mimi. Nataka rais ndio kila kitu kubwa. Sio kwa rais.
Jamani, habari zenu?
Kaa kwenda baadaye. Itahusu maisha yako na chama, serikali na mengine yote.
Aliyekuwa waziri wa habari na mbunge wa Uzini Zanzibar, Mohamed Seif Khatib amefariki dunia leo Februari 15, 2021. Khatib amewahi kudumu kwenye nafasi mbalimbali za uongozi kwenye serikali na kwenye chama cha CCM. Pia alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Zenj FM na Zenj TV. KTV TZ Online tumezungumza na familia marehemu na kujua chanzo cha kifo chake.
Kufanya operation ya ufizi kidogo hivi ndio kamleta matatizo, anasema madaktari inavuja damu tu na moyo kwa haupeleki damu sawa sawa, ndio tukasikia matatizo haya yametokezea. Basi hilo ndio chanzo chake alitokezea. Alifanya operation toka juzi hapa Kilimani, na jana katoka, tukaja hapa tukazungumza, tumezungumza naye vizuri, tukapanga kwamba leo tumpeleke Dar es Salaam, lakini aliandikalo Mungu alizuiliki. Kwa Dar es Salaam hakuwahi kufika, tumerudisha tena Kilimani. Hali kadhalika ile damu ikazidi kuendelea kutoka, na saa ilipofika tena naye akachukua mstari.
Na pia ametoa taratibu za mazishi na ameelezea wasifu wa marehemu kwa ufupi.
Yeye alikuwa ni mwanafunzi ambao nilijitahidi kwa uwezo wangu na sababu ya Mungu kumfikisha alipofika, akasoma vizuri, kaendelea, kaingia na mambo ya kusomesha, akaacha kusomesha, akawa mtu wa siasa, akatoka katika siasa akaingia katika mambo ya, kwa sababu kwanza alikuwa mmoja vijana, akaingia katika jungu kubwa hilo tena, akachaguliwa humo. Muda mrefu sana alikuwa katika mambo ya siasa na mambo mengine mengine, ambao na mwisho alikuwa mwandishi mzuri wa magazeti, mwandishi wa kitabu. Aliwahi kuandika kitabu ambacho kinakwenda mpaka hivi sasa hivi na shughuli zake. Hiyo ndo kadiri ndio. Lakini mimi ndugu yangu, wewe ni mdogo, mimi ni mkubwa. Taratibu za mazishi ziko kutoka hapa tulipo sasa hivi saa 3 asubuhi kuelekea msikiti wa Athmani Maalim kusoma hitma na kumsalia, alafu kuelekea malaloni kwetu tulikozaliwa Mbuji.
Nao baadhi ya watu ambao walikuwa wanamfahamu marehemu enzi za uhai wake walikuwa na haya kusema.
Tulikuwa tunashirikiana wakati mwingi mambo mingi, mawazo, fikra na kuwa naye vile vile. Na mwisho juzi nilikuwa naye, kulikuwa na mambo yetu tunashughulikia, alikaa ofisini kwangu muda mrefu sana, kuanzia kwa saa 4 mpaka saa 10 tukaondoka pale. Lakini kumbe ilikuwa ni siku yake ya mwisho kuonana na mimi, na leo nimesikia kuja hapa ameshafariki, nimekuja kuangalia maziko na utaratibu mwingine ambao unaendelea. Pigo kubwa kwa sababu ni mmoja katika waanzilishi wa vyombo vya habari hapa Zanzibar. Kwa hivyo na ni mtu ambaye mambo ya lugha ya Kiswahili ni mmoja wapo, yeye alikuwa mwenyekiti. Kweli ni pengo kusema kweli kwa Tanzania habari kuonekana mtu mkubwa kama yeye, na hata katika serikali vile vile ni mmoja katika washiriki katika Chama cha Mapinduzi. Ni mtu mkubwa kweli kwa hapa Zanzibar, taasisi nyingi ambazo walikuwa zinamtegemea yeye.
Yeye mwenyewe alikuwa Mswahili, ana mila silka za Kiswahili, kalelewa na Waswahili, kasoma na Waswahili, kazunguka na Waswahili, na si hasha akakipenda Kiswahili. Lakini baada ya kujua kwamba anakipenda, akakisoma, na akakisoma kweli kweli, akakisoma kigrama, akakisoma undani, akakisoma kimaana. Kwa hivyo alikuwa ni mtu bingwa wa Kiswahili na mjuzi wa Kiswahili. Sijui mtu anafanya nini hata anakuwa mtu wa watu, lakini tujifunze kwamba alikuwa mtu wa watu, mtu mwenye kupendwa kwa watu, mtu aliokuwa kwamba ukifikiri Kiswahili ukafikiri watu watano basi na yeye yumo. Kwa hivyo tujifunze kwamba alikuwa mtu anapenda watu na yeye mwenyewe ni mtu wa watu, na tujifunze kwamba alikuwa anakaa na watu. Na njia moja aliyokuwa akaifanya akawa bingwa wa Kiswahili ni kwamba alikuwa anakaa na watu wazima, anakaa na watu wa asili, anakaa na watu wanakijua undani wa Kiswahili. Kwa hivyo tujifunze kwake kwamba alikuwa akijua Kiswahili, akakipenda Kiswahili, akakifanyia kazi Kiswahili, Na hakuwa selfish, alikuwa ni mtu anotoa lugha ya Kiswahili kwa watu katika kila pahali.